Leo kwa kweli mmenifurahisha ninyi magereza.
Ni siku iliyomkosha Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Daktari John Pombe Magufuli kutokana na mageuzi makubwa yaliyoleta mtazamo tofauti uliozoeleka kwa jeshi la magereza baada ya kushuhudia miradi mikubwa inayotekelezwa. Kilichomkosha Daktari Magufuli ni namna magereza ilivyojiondoa kwenye makucha ya utegemezi. Mbeba maono ya mageuzi haya ni Meja Jenerali Suleimani Mungia Mzee, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza.
Serikali ilikuwa inaingia deni la karibu milioni 900 kila mwezi. Kwa kipindi cha miezi 11 tumesevu kiwango cha karibu bilioni 11. Tumefanikiwa kusajiliwa kama wazalisha mbegu na tumepata cheti. Na pia tumeanzisha kampuni tanzu ya ulinzi ambayo inaitwa Heshima Guard. Tunaendelea na utaratibu wa kuchimba visima katika magereza yetu na mpaka sasa hivi tumechimba visima katika magereza 10, lakini tuna mpango wa kununua gari la kuchimba visima ambayo litazunguka Tanzania nzima kuchimba visima katika magereza yetu.
Ndani ya miezi 9 nyumba 223 za magereza zimejengwa, nyingine zikitumia mapato ya ndani. Hili linamfanya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene kutembea kifua mbele akijivunia mageuzi yaliyofanywa.
Kwa sasa jeshi la magereza limejitosheleza kwa chakula kwa kutumia fursa zilizopo katika jeshi lenyewe. Lakini katika mabadiliko ya uboreshaji wa makazi, nyumba ulizozifungua zile Mheshimiwa Rais, nyumba zile 22 na nyingine 6 zilikuwa ndani kule ulipopita, nadhani umeziona mkono wa kushoto, ni miongoni mwa nyumba 123 ambazo zimekamilishwa katika kipindi 223 zilizokamilishwa katika kipindi cha miezi 9.
Ukafika wasaa wa kinara wa siku, Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari John Pombe Magufuli akionesha bayana furaha yake kwa yote aliyoyaona na kuyasikia ndani ya jeshi la magereza.
Ukiachilia mbali miradi hiyo miwili niliyoizindua leo, pia nimepata fursa ya kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha samani hapa Msalato Dodoma, ambacho kitagharimu shilingi bilioni 2. Kama nilivyosikia, fedha hizo ni za serikali, ambapo mpaka sasa takriban shilingi milioni 820.3 tayari zimetolewa. Napenda niwahakikishie kuwa kiasi kilichosalia takriban shilingi bilioni 1.18 tutakimalizia. Na labda nikijumlishe tu bilioni 2.5 jumlisha bilioni 1.18 zinakuwa ngapi? Bilioni 3 point ngapi? Point 68, si ndio? Basi zitolewe zote wiki inayokuja kwa ajili ya manufaa yenu.
Linashushwa rungu zito kwa wadeni wa magereza.
Taasisi zote zinazodaiwa na magereza ndani ya siku 30, maana yake mwezi mmoja, waanze kuzilipa hayo madeni yao. Mbali ya hivyo nitawakata moja kwa moja kupitia hazina na nitazipeleka magereza.
Jeshi la magereza linatajwa kujitosheleza kwa chakula kwa asilimia 80, wakiokoa zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa ajili ya chakula cha wafungwa. Na katika hili, Rais Magufuli anawataka wafungwa kutumika kuzalisha.
Angalau sasa mnajirisha asilimia 80. Nataka hawa wafungwa watumike kweli kweli. Wafungwa walikuwa hawatumiki vizuri. Hata hilo swala la uniform, mkiamua mtaweza kweli. Katika magereza haya yote hakuna wafungwa wanaojua cherehani kushona. Wote hawa wafungwa hayupo anayejua kukanyaga cherehani na kushona nguo. Ina maana katika nchi hii mafundi cherehani hawafungwi. Kama mafundi cherehani wapo wanaofungwa na kiwanda vipo mnavyovijenga, ni kiasi cha kuleta vyarahani tu hata 100, mkanunua majora ya rangi mnayoitaka ninyi kulingana na majeshi ya magereza, wafungwa hao wakaanza kushona, hamtapata shida. Ni kama mlivyofanya kwenye viatu. Nunueni vyarahani vya kutosha, Chukueni wafungwa wote wanaojua kushona.
Mbali na hayo, Rais Daktari John Pombe Magufuli anawataka Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona, huku wakiendelea kutumia dawa za asili ambazo zinapatikana nchini.
Tuendelee kuchukua tahadhari, lakini pia kuna dawa nyingi tu ambazo ni nzuri za kujifukizia kama ambavyo tunashauriwa. Kuna dawa inaitwa Covido, kuna dawa inaitwa Bupeji, kuna dawa zile zinafanya kazi kwa sababu zimekuwa proved na mkemia mkuu, na zile zinaleta reaction ya kuaffect kwenye virus na bacteria by 99.9%. Mimi nawaeleza ukweli, kamwe msifikirie kila dawa inayotoka nje ndiyo kwa ajili yenu. Ikiwa hivyo malaria yangekuwa yameshaisha.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.